Ilikuwa inachangia sana sana kwa mapenzi?
Kwa mapenzi inafaa unapea nini, unapea kama ni demu yako unampea nafasi kidogo. So kila mtu ako busy, kila saa ako busy busy. Ukimpigia simu ako busy.
Tuseme nafasi, kupatia nafasi ni tuseme kupatia nafasi, tuzungumzie kwa zaidi kidogo.
Kupa nafasi ni kama unahitaji mtu sana, unataka kumuona ama unahitaji maongezi ama kuna vitu zingine sana unamhitaji. So mtu kama anakwambia nakuja. So anakwambia hata kama ni kupika sapa pika na nakuja.
Anakuja.
Sisi unaishi peke yako. Sasa inafaa uarrange chakula ya watu wawili. So una arrange pale, unakaa mpaka saa 6, saa 7 bado anakwambia hayupo.
Mtu hayupo.
Na ni usiku. Unakaa mpaka hapa unamngoja saa 9 uko on. Hakuji. Hii chakula unapata hata hiyo appetite hauna. Unaachana nayo unalala. So vitu kama hizo zilikuwa zinampea mpaka stress. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kwamba mapenzi ilikufikisha pia mahali unasema kwamba kando na kazi ama kando na mapato yoyote ambayo ulikuwa unapata Nairobi, mapenzi pia ilikuwa imechangia pakubwa sana kwa kutaka kujitoa maisha.
Kabisa.
Sasa huko hospitalini kuliendaje?
So doctor naye akanitibu, ndio akaniuliza shida ilikuwa wapi, ilibidi nimuelezee. Akaniambia hii maisha haustahili ufanye anything, ni kustruggle. Hata kama umefika mwisho, jaribu kuongea na watu, si tunajifinyilia. Na mimi ni mtu mwenye hata nikiwa na problem siwezi ambia mtu yoyote. Ndio hata kama sina nitakwambia niko nayo. Na siwezi kuambia, inajifinya kabisa. Ikifika mahali inanilemea. So nilimwambia, akaniambia hapana, mtu afanyangi hivyo. Mtu ujaribu kuongea na watu, wanakupea advice hivyo na hivyo. Akaniambia siku nyingine usirudie hivyo.
Hospitali ulikuwa umekaa kwa siku ngapi ama wiki ngapi?
Sikukaa sana, nilikaa 3 days.
3 days. Wakati ambapo umeenda hospitali kuna ile bili ambayo kuwa unaongezeka pale.
Iliongezeka, wakati nilienda wakanitibu nikalala. So next day daktari akaniambia nafaa tutoe 6000. So West Ham tulikuwa na group yetu ya acting. So akapigia wakubwa wetu akawaambia Maria iko hivi na hivi na hivi. So kuna wenye walichangia pesa. Na mimi pia nilikuwa na pesa kidogo. Esther pia akachangisha hivyo hivyo. Ikafika 7000. Hivyo ndio tulilipa.
Na wakati huu wote ulikuwa umeambia anti yako kwamba kuna kitu ama kuna mtu ambaye alikuwa amewasiliana na anti yako kusema kwamba umeweza kunywa sumu, unataka kujitoa maisha?
About auntie si kuambia mtu yote amwambie. Hakuna auntie hakujua anything.
Mpaka saizi hajaijua ama ulikuwa umemwambia?
Hajaijua.
Hajaijua. Ha. Maisha hukuwa ngumu na wakati fulani inabidi kwamba mtu kuchukua hatua fulani. Na zile hatua ambazo unapaswa kuchukua hazifai kukudhuru na hazifai kudhuru mwingine. Kumbuka kwamba dada wetu alifika mwisho kusema kwamba anataka kujitoa maisha, lakini that was not the option. Wakati umetoka hospitali, what changed?
Hakuna kenye kilichange. So nilifika nikamwambia Esther, wakati nilikuwa hospitali, nani chali yangu ulimwambia? Akamwambia nilimwambia. But akasema anakuja hospitali. Hakukuja.
Hakuja.
Akaniambia atakuja tena kwa nyumba, tena hakukuja. So tena hiyo ikaanza tena kuni stress pia. Akaniambia haina haja stress sababu ya mwanaume. Focus na maisha mwanzo. Ukue sawa, ndio ujue mambo mengine baadaye.
Hebu kidogo, huyu mwanaume tuseme kwa mfano kuna wakati alikuwa na kusupport ama ulikuwa unamsupport?
Mimi huyo mwanaume tuseme mimi nilikuwa nampenda. Sasa nilikuwa nampenda sana wakati hata siwezi muomba, hata kama niko chini siwezi mwambia niko chini.
Ile tuseme tu love is blind.
Tuseme love Kabisa.
Kufa makanga kufa dereva. Bora mapenzi tu.
Sasa mimi hata kumuomba, hata kama nitakunywa maji usiku nilale, nitalala. Sitamuomba. Hata nikisema nimuombe atasema anatuma, maybe amesahau na sitamkumbusha.
Kwa hivyo ni muongo.
Ni hivyo, ni muongo, alikuwa muongo. Sababu atakwambia anakutumia in 30 minutes. 30 minutes itakuwa 3 hours. Na tena atakupigia simu tena akwambie huu. So ilikuwa inafika mahali hata siwezi muuliza. So wakati nikampigia nikamwambia nilikuwa msiku, huwezi kuja kuniona nini na nini. Akasema tu pole, nitakuja kuona.
Kuona.
Ai, ilifika mahali nikasema ai, hapana.